Naitwa Victoria Zablon, ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye Zabron Singers. Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi. Tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari, nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele. Wakamshusha chini. Walivyomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulivyofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumuitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alivyokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya, akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado bado, majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anapaswa afanyiwe operation. Ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operation. Tumekuwa tukiwapigia, wanatuambia operation yake inaenda vizuri, inaenda vizuri. Usiku saa 6 nika nimempigia kakangu yule mkubwa. Nilipompigia akawa amesema Michael tuko naye tena.
Poleni sana.